Baada ya kueleza haya tuliyoeleza, hasa katika hili jambo la tatu tulilolitaja hapa na alwala walbara, katika watu ambao wameshika bendera leo ulimwenguni kujaribu kuuvunja huu msingi ni ghulatu sufia, akiwemo katika walinganizi wa hili Al-Baghidh Ali al-Jufri. Kuna klipu utamsikia akisema ana uhibbu al-yahud, klipu maarufu, azungumza Ali al-Jufri bila ya haya na kusema wazi ana uhibbu al-yahud. Lakini alhamdulillah, katika hiki kipindi ambacho Waislamu sasa hivi wapita, huwezi kumwambia Muislamu wapenda Myahudi akakubali sahihi. Kwa hivyo imekuja timing mbaya, wakati Mayahudi wanyanyasa Waislamu Gaza, huku tupata mwingine anayetangaza wazi na kusema ana uhibbu al-yahud. Alhamdulillah, lau kama angelikuwa nsema kipindi kingine labda kungetokea Waislamu wakasema ina neno, wajua amekusudia hivi amekusudia vile. Hata makhurafi wenzake wanamwambia nini? Amepigwa rudud, wacha na watu wa sunna, amepigwa rudud na masufi wenzake. Wazungumza nini wewe? Na uhibbu al-yahud, vile wanaofanya Waislamu Gaza kule, wewe wasema wapenda wale watu wewe. Sasa basi mambo yakamchomekea. Lakini hivi huyu al-Jufri sababu yake ya kusema kuwa yeye ampenda yule kafiri nini? Yeye wasema mimi simchukii kafiri. Kwa nini nimchukie? Asema kwa sababu ni kiumbe kilichoumbwa na Allah, na Allah akaweka roho katika kile kiumbe. Vipi nitachukia kiumbe alichokiumba Allah akakiweka roho ndani yake? Vipi nitakichukia? Kwa hiyo yeye hachukii mtu, mashallah. Kwa hivyo ile jihadi aliyopigana nao Mtume za sallama dhidi ya mushriki Quraish ilikuwa iwapigana, kumbe ilikuwa faa wapende, yani kwa ufahamu huo. Kwa hivyo yeye achukia kufuru ya yule kafir, lakini yule kafiri yeye yuwampenda, sema hivyo. Alafu akizungumza maneno yapigwa mziki, ule mziki ukipigwa nyororo, yani ana uhibbu al-yahud, ana uhibbu ana. Basi akizungumza hivi na ule mziki ukipigwa ule, oh, waona wamezungumza mambo maana zungumza. Ndio pale nikauliza, hivi Al-Jufri ampenda Ibilisi? Kumbe maana Ibilisi pia ni kiumbe wa Allah. Aseme mimi nampenda Ibilisi, lakini nachukia vitimbi vyake tu, lakini nampenda sana Ibilisi. Sikujua mimi. Najua hawa jamaa zetu hapa wakereka kweli akitajwa jamaa, oh, atuingilia mashehe zetu. Ni shekhe wako si wetu. Nyinyi miaka nenda miaka rudi mamdhulumu al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na kila mkimdhulumu na kumzungumza ndio Allah azidi kueneza da'wa aliyoacha, tauhidi yaenea kila mahali. Hawa jamaa mpaka msikiti ukitoa Masjid at-Tauhid wachukia, maanake sisi washirikina. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Waona wafurahi msikiti gani wetu Masjid Ahmad al-Badawi yule, Masjid Ahmad al-Badawi wali yule. Kumbe jamaa alikuwa hatari swali la kadarini kama chizi, miaka nenda miaka rudi, iko juu ya dari kule, wao wenyewe wataja. Subhanallah, hawa watu sijui akili zao ziko wapi. Yani aweza kutajwa mtu wakana waliyun min awliya illah, kisha sifiwa sifiwa, kisha sema wakana la yusalli ma'a aljamaa abadan, uff lak. Kumbe alikuwa aswali. Basi huyo aswali na jamaa, kuna wengine la yusalli qat, alikuwa aswali qat.
Eti hizi katika karamati zake alizokuwa nazo haswadi. Sasa Al-Jufri ameshika bendera yeye ya kuwapenda Mayahudi na kuwapenda kufara, na akakubali kuwa ile mashruu ya Rand iliyotengezwa na Wamarekani kwa ajili ya kuharibu Uislamu, akubali kuwa yeye amekubali kunyoshea mkono wao, kufanya kazi na wao. Hili hafichi, yazungumza wazi wazi. Bali Izairi rafiki yake kutoka Sudan asema tumeitwa Congress tena sisi tukae kwa safu ya mbele, hata Waamerika pia wajua sisi Uislamu wetu ndio ule Uislamu wa kati na kati. Ah, kumbe Uislamu wa Amerika Uislamu wa Marekani. Yaani Marekani ndio tuchagulia sisi Uislamu bora ni upi? Marekani adui Islam ndio anayechagua sema huu Uislamu bora kabisa. Sallallahu alaihi wasallam, wallahu almusta'an. Kwa hivyo wakawa yosema maneno kama na shubha anayoifuata ni ya kuwa kiumbe kimeumbwa na Allah. Allah aliyewaumba hao asema innahu la yuhibbul kafirin, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah hawapendi. Allah ndiye anasema maneno, Allah hawapendi wanaokufuru. Wala yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhi. La tajidu qauman yu'minuna billahi yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala tuwapeleke wapi? Hawetetea basi. Hili pia ukiambiwa wewe tetea tu. Kuna watu wengine manake bora watetee tu, ni kama wafanye hii dini kama ni mchezo. Maadamu aliyesema ni mtu ambaye mimi namtaka, basi nitamtetea. Na wala hutawaona wakisimama wakiwaambia watu kuwa kile alichokisema fulani ni makosa, haifai kusema vile, bali ni kufur wal iyadhu billah. Huwezi wewe kusema kuwa wapenda kufar tena kwa majeto na Mayahudi, wakati Allah anakuambia ayyuhalladhina la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd, na yosema ana uhibbu alyahud. Lakini hiyo ndiyo hali ya mtu akiwa afuata hizi khurafat na dini feki feki hizi, hapa ndiyo mwisho wake. Wallahu almusta'an. Kwa hakuna jambo ambalo sasa hivi katika asri tunaoishi lapigiwa vita sana kama huu msingi walwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini narejea tena kusema kuwa pamoja na kuwa wapenda kwa ajili ya Allah, wachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwa mwadilifu, usimdhulumu kafiri kwa kuwa ni kafiri tu, la. Kwa kama wale vijana, nimemwona jamaa zunguka na skirimu, maskini wakampokonya skirimu zake wakazila pale Majengo, kisha wakamwambia ghanima. Ghanima gani? Wevi nyinyi, wevi wa skirimu nyi, wevi mwamwibia mtu mampora bana. Hapa yafanyika. Wakati huo makhawarij walikuwa hawajali shekhe, wafanya vituko sana. La, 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 haimaanishi kuwa unaambiwa mchukie kafiri basi umuibie, umdhulumu. La yajuz. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Dhulma ni haram, bali maadamu haja kupiga vita watakikana uishi na yeye kwa wema, na ikiwa ni jirani yako ana haki ya nini? Ya ujirani, umfanyie wema kuwa ni jirani yako, wa hakadha. Kwa hivyo hili jambo lieleweke, mtu asifanye ghuluu ya khawarij wala asifanye la ifrat wala tafrit, tafrit almurji'a, akapita mipaka, awe kati na kati katika aqida ya ahlusunnati wal jamaa. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.